Tangu kujiunga na Simba Sports Club, namzungumzia goalkeeper Beno Kakolanya aliyotokea kutoka klabu ya Young Africans, ambako alikuwa kama mchezaji huru baada ya kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Wanajangwani. Lakini baadaye hapo pia alipata fursa ya kuweza kujiunga na Simba Sports Club na ameendelea kuwepo hapo kwa ushirikiano mkubwa pamoja na goalkeeper Aishi Salum Manula. Lakini kubwa zaidi pia, tangu kujiunga kwake na Simba Sports Club amekuwa akibadilishana michezo kadhaa wa kadha, huyu akianza huyu na huyu akianza huyu, lakini hawajawahi kufanyiwa mabadiliko, yani kuingia kwa mtu mmoja na kutoka kwa mwingine. Lakini mara kadhaa kumekuwa ni kupeana kwa mchezo mmoja mmoja, anapocheza huyu mchezo uliopita. Kama ukitazama mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliopita dhidi ya Bandari ya Kenya, alicheza Beno Kakolanya langoni mpaka dakika 90 zinakamilika, lakini mchezo wa Mashujaa Football Club akasimama kwenye mlingoti Aishi Salum Manula. Lakini pia mchezo kadhaa mingine kumekuwa na mabadiliko kama hayo ambayo kocha amekuwa akiyafanya. Lakini yote haya kocha Patrick Aussems kutoka Ubelgiji ameweka wazi kwa nini amekuwa akifanya hivi, sababu ni nini? Je, bado hajagundua yupi namba moja, yupi namba mbili katika kikosi chake hicho cha Simba Sports Club kinachofanya vizuri sana na kimeanza vizuri kunako msimu wa 2019 2020 wakiwa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi 12 baada ya kucheza michezo minne na kushinda yote, na hapo akikabiliwa na michezo mitatu kwa mwezi huu Oktoba, wakisubiri mashindano yanayoshirikisha nchi wanachama CHAN, kwa maana kwamba kama Tanzania pia inacheza na Sudan baada ya kucheza mchezo wa maandalizi dhidi ya Rwanda na kuweza kutoa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0. Baada ya hapo timu hizo za taifa pia zinaendelea kucheza, baadhi ya wachezaji pia wakiwa huko. Kwa hiyo TFF waliona ni busara zaidi hiyo ratiba kwa hapa ikawa na utengano. Kwa hiyo Simba watakabiliwa na michezo mitatu kati ya Azam, mchezo dhidi ya Singida pamoja na mchezo dhidi ya Mwadui. Kocha mkuu Patrick Aussems, Mbelgiji Patrick Aussems amekiri kwamba amekuwa akiumiza kichwa kuchagua nani ampange golini ama langoni kati ya Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya, yupi aanze kunako mchezo sahihi. Limekuwa likimuumiza sana kichwa la Profesa Uchebe Patrick Aussems. Hilo limekuja ikiwa ni baada ya Kakolanya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu akitokea Young Africans na kuanza kuonyesha makali yake na kumpa changamoto Manula, ambako awali alikosa kabisa changamoto wakati akicheza mwenyewe kunako mashindano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara akisaidia na mwanamdogo Salim ambaye hakupata sana nafasi, inawezekana kutokana na uchanga wake, lakini pia alionyesha uwezo mkubwa sana katika mchezo wa juzi wa kirafiki dhidi ya Bandari ya Kenya uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kipa huyo alifanikiwa kuokoa michomo mingi mikali hatari zaidi, hali iliyosababisha Mbelgiji huyo kukiri ubora wake umeleta changamoto kubwa kwa kipa wa zamani Aishi Salum Manula, Tanzania One wenyewe wanavyopenda kumuita. Lakini Aussems amesema kuwa kwa upande wake Tanzania ina makipa bora wawili ambao wote kwa sasa wapo ndani ya timu yake, hali inayompa ugumu kuchagua wa kikosi cha kwanza kutokana na wote kuonyesha ubora mkubwa wanapokuwa dimbani, na kila mtu amekuwa akifanya juhudi katika kuhakikisha kwamba anaisaidia Simba kuweza kufika sehemu nzuri zaidi. Binafsi nilishasema tangu msimu uliopita kwamba Tanzania ina makipa wawili bora ambao ni Aishi Salum Manula pamoja na Beno, japo Beno hatukuwa naye, ila sasa tupo naye na kila mmoja ameona anachokifanya ama alichokifanya kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Bandari. Amefanya kazi kubwa sana ambayo kila mmoja anaipenda na aliipenda zaidi kutokana na kuokoa michomo hatari ambayo huenda ingekabili timu ya Simba Sports Club kama asingekuwa makini, kutokana na lango kushambuliwa sana na Bandari pale walipokuwa wanapata nafasi na kupiga mashuti ya mbali ambayo aliyaokoa kila dakika walivyofanya hivyo. Aishi Salum Manula yeye alikuwa bench, lakini bado alifanya kazi kubwa kutokana na ubora alionao. Ukweli linakuwa swala gumu la kuchagua nani aanze kati yao kutokana na ubora wa viwango vyao, japo Aishi Salum Manula namba 1 na Beno namba 2, lakini wote wanafanya kazi kubwa kuanzia kwenye mazoezi mpaka kwenye mchezo, kitu ambacho wananipa wakati mgumu. Mara nyingi napanga kikosi chote, lakini nikifika kwenye goli huwa nakuwa na wakati mgumu. Mara nyingine natamani niwaambie chagueni nani aanze mchezo huu, lakini kwa sababu mimi ni kocha naamua kibishi na mengine anaendelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo, kwa maana kwamba Patrick Aussems amekuwa akipata wakati mgumu sana kuweza kuhakikisha kwamba anapanga kikosi haswa kwenye eneo la magolikipa na kumpata nani aanze kunako mchezo, nani aanze kunako mchezo huu, kutokana na wote kuwa na juhudi za hali ya juu. Namzungumzia Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya ambaye ameonyesha pia uwezo mkubwa tangu kujiunga na wekundu hawa Msimbazi na kuweza kuonyesha uwezo mkubwa kunako michezo mbalimbali ukiwemo mchezo wa kimataifa dhidi ya Bandari ambako pia ulikuwa ni mchezo waliokuwa wakikabili Simba wa kirafiki wa kimataifa uliochezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena kwenye taarifa nyingine. Penda kusikiza tena taarifa hizi mbalimbali, basi hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie shukrani sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inapokea na kupata taarifa kote ulimwenguni. Mimi na wewe tuungane tena kunako taarifa zingine mbalimbali, lakini pia kesho naacha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali zilizoweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni.